Kwa imani kubwa, lakini tukiitegemea nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mimi natambua mchango mkubwa wa makanisa, wa wachungaji wetu, lakini wa waamini wote kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya kuliombea taifa letu. Ndugu zangu, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Tunao viongozi katika nchi yetu ambao hawawezi kuliongoza taifa letu bila maombi. Tafadhali, wakati wote tunafanya maombi, tukumbuke kuliombea taifa letu na kuombea viongozi wanaoongoza taifa hili. Wakati kama viongozi unapoongoza jamii, watu wanaweza wakaenda tofauti na vile inavyotakiwa. Sasa wewe ni kiongozi, kwa sababu umewekwa pale, kazi yako ni kuhakikisha unawaelekeza watu wako kuishi lile kusudi ambalo Mwenyezi Mungu amekusudia. Kuna wakati Musa aliona wana wa Israeli wameamua kumwacha Mungu na kwenda kuabudu ndama wa dhahabu. Musa anakata tamaa tena. Huo najaribu kutoa mfano kwa kwamba viongozi mbalimbali licha ya kwamba wamekuja kwa kuchaguliwa na Mungu kupitia sisi, lakini kuna wakati wanakata tamaa, kuna wakati wanaishiwa nguvu, kuna wakati roho yao inashuka chini. Lakini wakati wote Mwenyezi Mungu anatutaka tuendelee kuwaombea viongozi wetu. Na mimi niwaalike wanajamii wote, wana Mafinga, tuendelee kuombea viongozi wa taifa letu. Kwa namna pekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, kuongoza nchi sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Taifa letu limepitia vipindi vingi vigumu. Kwa umri wangu mimi nimeona vipindi ambavyo dunia imepita na Tanzania ambavyo imeishi katika wakati ngumu ambazo dunia imepita. Wakati wote huwa nasema Tanzania ni kama last born, yaani kale katoto kanakodeka sana, kutokana na namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwa akitupigania. Sisi wote tumeweza kuishi katikati ya janga kubwa la corona ambalo watu wengi duniani walipoteza maisha, lakini Mwenyezi Mungu alitulinda. Lakini mnakumbuka wakati ule mara ngapi tulisimama makanisani tukaomba kwa nguvu, tukamwomba Mungu atusaidie tuepukane na janga lile. Kweli tulisimama. Kwa hiyo kama kijana nawaalika ndugu zangu, wakati wote tumuombee rais na viongozi wengine katika mambo mbalimbali. Kuna wakati viongozi wetu wanahitaji kufanya maamuzi magumu, kama ambavyo Musa kuna kipindi alikutana na vikwazo vikamkatisha tamaa. Viongozi wetu pia kuna wakati wanakutana na mazingira magumu ambayo yanawakatisha tamaa kama wanadamu, lakini sisi kama watu ambao tumejikabidhi maisha yetu kwa Mwenyezi Mungu tukiwa na imani thabiti bila wasiwasi, wakati wote tuwaombee hawa viongozi ili waweze kuivusha jamii yetu na taifa letu salama.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.